Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Harmonize bana amefanya jambo kwa Kajala Masanja, kitu ambacho watu walikuwa wakijiuliza hivi anaweza akafanya kweli ama ni vipi? Eh bana, msije mkafikiria ni ndoa, maana mtu tu akisikia hayawi hayawi sasa yamekuwa, basi atamalizia mwenyewe kwamba haolewi, mbona kaolewa? Hapana, sizungumzii hilo, nazungumzia watu walikuwa wakisubiri kwa hamu na walikuwa wakijiuliza kwamba je, Harmonize atafanya nini kwenye birthday ya Kajala? Atamposti, hatomposti? Bado ana kinyongo ama hana? Sasa bana, Harmonize ametuthibitishia kwamba yeye na Kajala ni hawana uadui, na hata kama upo labda kwa Kajala ndo ni mtu ambaye anamchukia ama bado ameweka kinyongo kutokana na yale ambayo yametokea katika mahusiano yao, lakini yeye Harmonize kitendo tu cha hiki ambacho amekifanya kinaonyesha dhahiri kwamba yeye bado ana mapenzi mema ama bado hana kile kinyongo kama namna ambavyo watu wanafikiria huenda ikawa, ama namna ambavyo yani mambo tu yalivyokuwa kwa maisha ya kawaida tu, namna ambavyo watu wanakuaga. Mara nyingi sana huwa kuna ule uadui ambao unakuwako kati ya mtu na ex wake, kwa maana kwamba mliachana either kiroho safi ama either tu vile, yani kwamba kuna kitu kikubwa sana kiliwaachanisha kwa makosa makubwa. Mara nyingi sana kuna kuaga hakunaga urafiki, mara nyingi sana kuna kuaga na chuki ama uadui fulani hivi, lakini kwa Harmonize yeye amethibitishia kwamba yeye hana iko kitu, kiasi cha kwamba mpaka wengi sana wamefurahishwa na yeye Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya. Tukasema da, Harmonize wewe ni mtu aina gani? Juzi tu hapo ametoka kumwomba msamaha Sara, leo hii unamposti Kajala kwenye birthday yake. Anyway, ngoja nisiongee sana. Jana ilikuwa ni birthday ya Kajala Masanja, unafahamu nilikusogezea hiyo story na nikakwambia kwamba hata vile vile Rayvanny ambaye ni mkwe wake amemposti na akamwambia happy birthday mama. Kajala naye akacomment akasema happy birthday, I mean akacomment akamwambia thank you sana. Sasa kitu ambacho kilikuwa kimebakia watu walikuwa kikisubiri kwa muda mrefu sana ni kwamba je, ex wake ambaye ni Harmonize atafanya nini katika hii siku ambayo hata yeye Harmonize alikuwa akisubiri kwa hamu, kwamba light kama wangekuwa wapo kwenye mahusiano, wanaendelea na mahusiano, Harmonize angeweza kumfanyia kitu kikubwa sana Kajala, angeweza kumpatia zawadi kubwa sana Kajala, kwa sababu alishampromise pale ambapo alimzawadia ile gari ya Crown siku ile, alimsurprise pale Kajala alivyokuwa gym, alisema mama, hebu pokea tu hiki kidogo, ila mengi ama makubwa nitayafanya siku ya birthday yako. Lakini bahati mbaya birthday ya Kajala imefika wakati Harmonize ameshaachana naye. Kwa hiyo huenda hii kitu inamkumbushia mbali sana sana sana. Lakini ndo hivyo bana, kitu ambacho amekifanya katika birthday ya Kajala Harmonize naye pia amemposti Kajala katika muonekano huu hapo ambao anaonekana mavazi ya suit nyeupe, lakini pia akiwa anavuta sigara, then akaandika happy birthday K na kutakia maisha marefu na yenye mafanikio na furaha tele. Then akamtagi pale Kajala Frida, akaweka kiemoji cha kopa, then akasema naheshimu sana watu niliowahi kuwapa moyo wangu, ishi miaka mingi binti Masanja, hashtag Sindwele. Amemtakia happy birthday K. Inaelekea K ni majina ambayo walikuwa wanaitana, kwa sababu unafahamu hata kwenye zile tattoo Harmonize aliandika herufi tu ya K, alafu yeye Kajala akaandika tu herufi ya H. Kwa hiyo labda alikuwa anaitana K na H. Unajua vile kuna yale majina ambayo wapenda nao huwa wanaitana na huwa wamezoeshana kuitana hayo. Na ndio maana mara nyingi sana Harmonize akimzungumzia Kajala hawezagi kuweka jina lote Kajala, anamuitaga K. Kwa hiyo huenda alizoea kumuita hivyo, na ndio maana hata hapa amemwambia happy birthday K na akamuisha, akamtakia maisha marefu yenye mafanikio tele na kusema kwamba anaheshimu wale watu wote aliowahi kuwapa moyo wake. Na hili jambo la kuheshimu wanawake wake mara nyingi sana huwa analisema. Alisema anamheshimu Wolper, anamheshimu Sara, anamheshimu hata Kajala pia na mambo mengine kama hayo. Lakini akamwambia ishi miaka mingi binti Masanja. Hashtag ya Sindwele anamaanisha kwamba yaliyopita Sindwele, basi tugange yajayo, akimaanisha kwamba yale yote ambayo yamepita kule nyuma ni kwamba yeye ameshaufuta, yani ameshayafuta, ameshafunga ule ukurasa, hata kama alikosana kiasi gani, hata kama yeye ndo alikuwa mkosaji kiasi gani, hata kama Kajala labda ndo alikuwa mkosaji, yeye ameshasamehe kabisa. Na hiyo kuhusu kusamehe alishasemaga kwenye press yake hivi.
Alikuwa na issue ile na Sika. Alizungumza vitu kama hivyo kwamba yeye ameshamsamehe Kajala kutokana na yale yote ambayo ametokea na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo na hapa tena anazidi kututhibitishia kwamba si ndwele, kwa maana kwamba yale yote yaliyopita kwake hakuna kitu kama hiko kinachoendelea, hakuna kinyongo, yeye anazidi kushow love kwa sababu anawaheshimu wale wanawake wote ambao aliwahi kutoka nao. Sasa comment ni nyingi sana, kila mmoja ali comment lake. Kuna watu wengine wamembeza kama kawaida, unafahamu unaweza ukafanya jambo ama katika kufanya jambo lako si kila mtu ambaye atakukubali. Kila mmoja ana mtazamo wake katika kile ambacho unakifanya. Sasa kuna wengine ambao wamembeza kumwambia Harmonize, wanaume hatuwagi hivyo, sisi huwa tuna block kabisa, hatutaki kabisa hata ukaribu, lakini wewe ni mtu wa aina gani? Lakini wengine wakampongeza kumwambia da, huo ndo ubinadamu, hautaki kuishi na kinyongo kwa sababu kuna maisha badala ya hivyo, yani ya ex, kuna maisha mengine. Kwa hiyo haupaswi kabisa kuwa na kinyongo na mwenzako na issue nyingine kama hizo. Kama kuna huyu hapa Mwijaku alicomment akasema happy birthday shemeji, na ushemeji huwa haufi kabisa asilani. Mwijaku nafahamu ni mtu ambaye ni mtu wa karibu sana na Harmonize. Kwa anamwambia naye pia akamtakia happy birthday shemeji, bado anaendelea kumuita shemeji huku akidai kwamba ushemeji huwa haufi kabisa. Kuna replies kama 80 na hivi, na hii sasa hivi zitakuwa zimeongezeka kwa sababu hii screenshot mimi niliichukua usiku wa jana. Aliposti usiku wa jana kwa sababu alichelewa sana, na ni jambo ambalo nahisi kila mmoja alisema da, Harmonize sidhani tena kama ataweza kufanya, kwa sababu mapema tu asubuhi tulikuwa tunajiuliza hivi Harmonize jamani, Harmonize watu walikuwa wanamtafuta kila mara, alikuwa anaingia kwenye page yake kuona atafanya kitu gani, lakini akachelewa. Kwenye saa 4 kasoro hivi ndo alimposti Kajala na kumuishi. Kwa hiyo likawa watu wakasema kumbe ulikuwa unasubiri foleni iishe jamani. Kwa hiyo ndo hivyo akafanya hivyo. Lakini kuna comment hapa Raisi anasema we kaka mtu ya dili bisha kakabisha. Sijui amemaanisha kitu gani. Lakini mwingine hapa alicomment akasema da, we jamaa acha bangi. Wengine wakacheka, lakini huyu hapa anasema ila sijawahi ona mtu ana kiranga cha moyo kama huyu. Huyu hapa anasema hii post ya kiume sana. Huyu hapa akasema maisha marefu Shem Kajala. Kuna watu ambao bado wanaendelea kumuita Shem jamani. Ina maana ndio vile ushemeji haufi ama ni vipi? Huyu hapa akacomment akasema da, mnafiki. Anajaribu kumwambia kwamba Harmonize ni mnafiki. Huyu hapa akacomment akasema wanaume kama wewe wamebaki wachache Harmonize, kuachana sio uadui. Lakini huyu hapa akacomment akasema si ndwele yaliyopita, happy birthday to her. Huyu hapa akasema bichwa wa kike, akimaanisha kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda kutembelea upepo wa wenzake, akaona naye lisimpite ili aweze kuzungumziwa, ati akaona bora amuishi Kajala kwa sababu anaamini kwamba ata make headline. Lakini hatuwezi kujua nafsini mwake, labda amemuishi katika mapenzi kabisa ama kiroho safi kabisa. Huyu hapa akacomment akasema yani Harmonize unakera wewe, tumekuchoka mashabiki zako. Mwingine akasema happy birthday Shem letu. Lakini huyu hapa anasema kwani mwenzetu una mioyo mingapi? Huyu hapa akacomment akasema ndio maana nakupenda Konde, Mungu akutunze. Safi. Huyu hapa akacomment akasema achana naye Harmonize, ya naona bado wapagawa naye, acha eti ushoga, mchukue Sara mkeo, mzae watoto na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa alicomment akasema Konde, huo ndio moyo wa kiume bro, haijalishi umepita mangapi, ila hata Kajala sio kama anakuchukia, kuna muda anakukumbuka sana tu, sema anakuwa na hofu ya paparazi. Huyu hapa anasema hatunaga kinyongo, happy birthday. Mwingine akacomment akasema kwamba yap yap Harmonize, kuachana sio mwanzo wa uadui, kuna maisha baada ya kuachana, tu gange yajayo. Unaona? Mwingine akacomment hapa akamwambia Harmonize unateseka mbona? Jamani, huyu hapa akasema ila huyu jamaa bana, hata kama unamchukia lazima ucheke. Huyu hapa akasema kwamba hujui maana ya heshima inaelekea. Umtongoze mtoto wake vile ulifanya, kuna heshima hapo au unatafuta kiki? Mwingine akaja hapa akacomment akasema sasa Makonde ana vishobo vishobo sometimes. Huyu hapa akasema huo ni ushamba Harmonize, yani kitu ambacho amekifanya kuna wengine wanaamini kwamba huo ni ushamba. Huyu hapa mwingine akacomment hapa akasema kwamba Hamo ni ex wa ajabu huyu, hata pesa anakupa. Jamani, hivi mmemuelewa huyu? Yaani anasema kabisa kwamba hakunaga maex kama Hamo. Yaani ni mtu wa ajabu sana, ni wachache sana.
Yaani Harmonize ukaachana naye kabisa, lakini ukutana naye anaweza akakupa hata pesa. Yaani uex wake ni wa ajabu sana, hata pesa anaweza akampa ex wake. Lakini huyu hapa anasema Konde Gang hatuna baya, more life mama lao K. Huyu hapa anasema yaani we mjomba Chumari kwa kutafuta kiki da, huwezi kuacha vitu vipite bila na wewe kuchangia, yaani wa Makonde ni wa shamba kweli. Huyu hapa anasema wakati sie tumegombana nimeblokiwa, alafu mtu eti anarudi anasema umsamee, ehe. Huyu hapa anasema kwamba anyway, mwingine alicomment akasema this is Harmonize now, I like you, ndo nimejua who is Harmonize. Huyu hapa anasema kwamba nakubali Harmonize, kuachana sio vita. Huyu hapa anasema naupenda unafiki wako wa kujibrandi, usichukiwe na watu. Hakika Diamond alikufundisha vema. Huyu hapa kaandika akasema sometimes jaribu kuishi maisha yako Harmonize. Mtu akikuona wa nini muone wa kazi gani, huku unabembeleza mkeo, huku unamposti huyo aliyekutia aibu. Jamani mwe, usiwe dhaifu kiasi hiko. Kwa wengi wanaamini kabisa huo ni udhaifu, kwa maana kwamba kule alikuwa anamwomba radhi Sara, lakini huku tena bado anaomba. Yaani unajua kitendo cha yeye kumposti pale Kajala na kuzungumza hivyo, watu wengi sana wametafsiri kwamba ni bado anamhitaji, ni bado anamkumbuka, ni bado anahitaji hata nafasi nyingine. Kumbe huenda sivyo ambavyo, yaani kwamba yeye tu ni ile bado, niseme hanaga kinyongo. Yaani unajua kuna maisha baada ya kuachana, kwamba usiweke kinyongo, mwenzio akifanya hiki basi una kila ulazimu wa kumsapoti na mambo mengine, kama ndio kitu ambacho amekimaanisha yeye Harmonize. Lakini huyu hapa anasema upo kama mimi, sina tatizo na maex wangu, nikikutana nao na wapaga ofa za nguvu, wishing to her more happy Kajala. Huyu hapa anasema ushemeji haufi bana, happy birthday shemeji yetu, hauna baya kwetu, na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa alicomment akasema Harmonize, wewe ni jembe wa majembe, wewe ni mnyama mkubwa mbugani na una busara zako za kuishi na watu, sio huyo mnyama mkali simba asiye na meno, kazi yake kunguruma tu na kunyemelea viumbe vya watu kama chui. Anyway, huyu hapa mwingine akasema kuachana sio vita, sure you are a real man and too unique, anayekuchukia wewe ni mchawi. Comment ni nyingi sana, lakini huyu hapa mwingine alicomment hapa akasema kwamba my boss, unatufundisha mambo mazuri vijana wako, hata kama kuna tofauti tunatakiwa tuishi kwa amani. My boss, akamtagi pale Harmonize, Mungu akubariki sana. Lakini kuna huyu hapa MC Garabia akasema sawa na kukubali sana mtu wa watu. Mwingine alicomment akapa akasema kwamba but sometimes huwa sikuelewi aise, achana na hawa magubegube ya mjini iliyozeeka na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yeye baada ya kusema hayo, kila mmoja, kuna mwingine amelipokea kwamba amefanya kitu kizuri, kwamba kuachana sio mwanzo wa chuki, unaona, kuachana sio vita, kwa sababu kuna maisha baada ya kuachana. Kwa kusapotiana lazima, kwa sababu hauwezi kujua mbele kesho itakuwaje. Kwa Harmonize amefanya kwa moyo tu, ila kuna wengine ambao wametafsiri vibaya na kuona kwamba bado anajipendekeza kwa Kajala, mbona Kajala amemkaushia, hamzungumzii, hafanyi hayo ambayo anayafanya yeye, lakini yeye ameonekana ni mtu wa kumposti na kumzungumzia Kajala mara kwa mara. Anyway, drop comment yako kuniambia wewe mtazamo wako ukoje mara tu baada ya Harmonize kufanya jambo hili kwa Kajala katika birthday yake ya siku ya jana tarehe 22. Endelea kubaki nasi kwa sababu nitakusogezea tena story nyingi nyingi kuhusiana na party ya Kajala pia usiku wa jana ilikuwaje? Rayvanny mkwe wake alifanya jambo gani kwake? Endelea kusubscribe kwa habari nyingi zaidi utazipata hapa kwa kutani on hiyo notification bell. Mary Joseph.